Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefuta mnada wa nafaka ulioendeshwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA juzi na kuagiza uongozi wa mamlaka hiyo kutangaza upya zabuni baada ya kutoridhishwa na taratibu zilizofanyika awali. Mnada huo unaohusisha mahindi tani 5,000 na ngano tani 460.12 unafanyika baada ya wahusika kushindwa kutimiza masharti ya forodha. Hivyo serikali imeamua kuuza ili kufidia gharama zake. Nafaka hizo ziliingia nchini Machi 2017 na kuamua kusitisha mnada huo leo, wakati akizungumza na kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa wa TRA Ben Asubisye, ofisi ndogo ya Waziri Mkuu Magogoni, Dar es Salaam. Mnada huo unatarajiwa kutangazwa upya pamoja na ngano.
Kumejitokeza bei kuwa ndogo tena kuliko hata matarajio, kuliko hata vile ambavyo itakuwa iuzwe mwanzo kupitia mnada wa kawaida. Sasa hivi tumeuza bilioni 1.8 sawa na shilingi 340 kwa kilo.
Ndio.
Bei ambayo iko chini kuliko ya soko. Kwenye soko leo mahindi yanapatikana kuanzia shilingi 800 na kuendelea. Haya hayafai tu kuliwa na binadamu, lakini yanatumika pia kwa wanyama. Na kwa kutumika kwa wanyama, kama asingeyapata mahindi haya angelazimika kununua yale kwa shilingi 800 ili akalishe mifugo.
Ndio mheshimiwa.
Sasa unapomuuzia shilingi 340, pamoja na kwamba amekaa kwenye ghala kwa muda mrefu, lakini watu wa kemia wameshapima.